Ndugu mwanamchezo, karibu tena kwenye kituo chako bora kabisa cha michezo na burudani cha Viwanjani Sports HD. Jipatie taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, kwani hiki ndicho kituo chako na chanzo chako bora kabisa cha michezo na burudani. Ndugu mwanamchezo, kama ndio mara yako ya kwanza kutufuatilia katika YouTube channel yetu pendwa ya Viwanjani Sports HD, usisahau kusubscribe, kulike, kuview video ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimchezo na uwe mwanafamilia mwenzetu wa Viwanjani Sports HD. Ndugu wanamchezo, leo tupo sambamba na uongozi wa Simba Sport Club ambao umeamua kutengeneza kikosi chao kipya kabisa kuelekea mashindano ya 2024 2025 ya NBC Premier League na katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Sambamba na hilo mwanamchezo, uongozi wa Simba umeamua kuachana na nyota kadhaa wa Simba Sport Club, kwani wameonyesha kiwango kidogo sana, kiwango kibovu msimu huu ulioisha. Hivyo uongozi ukiongozwa na rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji wameamua kutaja majina ambayo wataachana nayo kwenye msimu huu unaokuja na kwenye dirisha kubwa la usajili, kwani huwa kwenye mpango wa msimu unaokuja 2024 2025, na si wengine akiwepo Saido Ntibazonkiza ambaye kwa sasa ameonyesha kiwango kibovu sana msimu uliopita, kwani amekuwa akikosa nafasi nyingi sana za kuifungia timu yake, kwani akili inataka lakini mwili hautaki, yani in short kazeeka Saido Ntibazonkiza kwenye kuchezea mpira, kwani ni tofauti na hapo mwanzoni alipokuwa anakipiga katika klabu ya Young African. Pia mwanamchezo wa Mohamed Dewji amependekeza kumuuza nyota wake pendwa kabisa Henock Inonga ambaye pia alionyesha kiwango kizuri kabisa kwenye wakati anasajiliwa ile kipindi cha kwanza kwenye msimu wake wa kwanza akichezea Simba, alionyesha kiwango kikubwa sana kama mlinzi wa kati na kuchachafya safu zingine za ulinzi. Hivyo Henock Inonga kwa sasa kaonesha kiwango kibovu, sijui ni kwa nini na hatujui nini maoni yako mwana mchezo kuhusiana na Henock Inonga, kutokana na kiwango chake kimekuwa kibovu sana, sijui ni kwa nini, kwa sababu anataka kusajiliwa ugaibuni huko Uarabuni, sijui ndio maana ameanza kuwaletea nyodo wa mashabiki na viongozi wa Simba, kwani Simba nao kwenye mpango wa kumruhusu na kumuuza ili waweze kupata pesa nyingi kutoka kwa beki huyu Henock Inonga Baka. Vile vile mwanamchezo, Simba wamefikia makubaliano ya kumwacha striker huyu Pa Omar Jobe ambaye walimsajili katika dirisha dogo la usajili la mwezi wa kwanza. Hivyo Pa Omar Jobe hajaonyesha kitu chochote, hana mchango wowote kwenye timu, hivyo wameamua kuachana naye ili kuweza kuleta striker zingine ambazo zitakuja kuonesha na kuitumikia Simba Sport Club, na si mwingine Steven Mukwala huyu anayekipiga katika klabu ya Asante Kotoko ya Ghana, ni raia wa Uganda, hivyo atakuja kuziba nafasi ya Pa Omar Jobe. Hivyo uongozi wa Simba ukiongozwa na Mohamed Dewji umeamua kuachana na Pa Omar Jobe kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Sambamba na hilo mwanamchezo, pia Simba wanaachana na nyota kabisa pendwa huyu Willy Essomba Onana ambaye pia kuna muda anaonesha ana kiwango kizuri, lakini kuna muda anadorora kabisa. Hivyo Simba wameamua kumuuza Willy Essomba Onana na anahitajika katika klabu moja ya Super Sport ya Afrika Kusini. Hivyo Simba wameona isiwe kero kumwachia nyota huyo, kwani hajaonesha kiwango kikubwa sana akiwa na Simba Sport Club. Pia sambamba na hilo, wanaachana na nyota kabisa pendwa kabisa huyu Luis Miquissone, Jose Miquissone, kwani naye msimu huu hajaonyesha kiwango kikubwa sana. Hivyo Simba Wanatarajia kumpeleka kwa mkopo kwenye timu yoyote kubwa barani Afrika, kwani kutokana na kiwango chake kudorora haiwezi kuisaidia tena Simba, kwani Simba waliamua kumrudisha Jose Luis Miquissone kwenye klabu yake hii ya Simba, wakiamini kuwa atakuwa na kiwango kile kile, kwani kumbe kiwango kimepungua na kimeshuka, hivyo Simba hawana budi kukaa naye tena. Luis Jose Miquissone wanaamini kiwango chake kimeshuka kidogo, hivyo wataachana naye na kumpeleka kwa mkopo. Sambamba na hilo mwanamchezo, kuna nyota kabisa pendwa huyu Clatous Chota Chama. Pia Simba wameamua kuachana naye, kwani naye sasa hivi anajivuna sana, anajivunia sana, anaomba dau kubwa ambalo kwa umri wake hatakiwi kupata hilo dau. Hivyo Simba wataamua kuachana naye aende hata upande wa pili wa Young African, kwani kila msimu huwa wanamuhitaji sana huyu nyota wa Simba Clatous Chota Chama, kwani kafanya mazuri sana klabuni hapo kwa wana Simba, kwa wanalunyasi na washabiki wa Simba wanampenda sana Clatous Chota Chama, lakini wapo watahuzunika, wapo watafurahi, kwani uongozi wa Simba uko kufanya mambo sahihi wakati huu ili kuweza kupata wachezaji bora kabisa. Pia mwanamchezo, Simba inatarajia kuachana na mlinzi wao wakati Kennedy Juma huyu ambaye ataenda katika klabu ya Coastal Union Wanagushi, ambayo pia wameona wapate saini ya mchezaji huyu, na Simba wao yani wanafanya kama mabadilishano, kwani Simba wanamtoa Kennedy Juma kwenda Coastal Union na Coastal Union wanamwachia Lameck Lawi kuja Simbazi ili kuweza kukava nafasi ya Kennedy Juma. Vile vile wanamchezo, Simba wanatarajia kuana na mlinzi huyu wa pembeni namba 2 Shomari Kapombe, kwani naye hajaonyesha kiwango kizuri sana msimu uliopita, kwani kazeeka kabisa Shomari Kapombe, kiwango kimeshuka, hivyo Simba hawana budi kutafuta mbadala wake ili kuweza kulisi mikoba ya Shomari Kapombe. Sambamba na hilo mwanamchezo, kuna nyota kadha wa kadha ambao Simba wanategemea kuwaacha ili kuweza kusajili wengine ili kuweza kuboresha eneo la kiujumla. Vile vile mwanamchezo, ni nini maoni yako kuhusu Simba, mpango wa Simba na uongozi wa Simba ukiongozwa na rais wa heshima Mohamed Dewji kuweza kuachana na nyota karibia 8 kwenye dirisha kubwa hili la usajili? Ni nini maoni yako na utuambie unasikiliza michezo ukiwa mkoa gani, ndugu mwanamchezo. Pia mwanamchezo, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kuview video zetu. Sisi lengo letu ni kuletea taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani. Asante ndugu mwanamchezo, karibu.